Jinsi ilivyonakiliwa chini ya katiba. Rais amesema kuwepo ngazi mbili za utawala hakupaswi kutumiwa kama chambo cha kuzua uhasama na mgawanyiko nchini. Uhasama umeonekana kuchipuka baina ya bunge la taifa na bunge la seneti kufuatia kuidhinishwa kwa mswada wa ugavi wa mapato. Kenyatta alikuwa akizungumza wakati wa ibada ya ukumbusho wa marehemu Profesa George Saitoti katika eneo la Kitengela.
Umepita mwaka mmoja na siku 5 tangu kufariki kwa aliyekuwa waziri wa usalama wa taifa marehemu Profesa George Saitoti. Na leo wakati wa ibada ya ukumbusho wake, siku ilionekana kutawaliwa na huzuni na furaha kwa pamoja. Waliohutubu walitangaza kuhuzunishwa na kule kumkosa, na upande mwingine furaha kwa kusema aliwacha nyayo za uongozi ambazo kila mmoja alitakiwa kuzifuata.
We just asked ourselves the other day, it still is very fresh in our minds, and we were wondering, has a year really gone? But that is how life goes, and only God understands the mystery of life.
George, we love you, and you'll always occupy a special place in our heart. We who are believers in the Almighty God have no doubt that we'll one day join you in heaven.
Rais Uhuru Kenyatta alifika hapa kuwaliwaza na kumkumbuka Saitoti pamoja na familia, jamaa, marafiki na wote waliojitokeza kuadhimisha ukumbusho wake nyumbani kwake eneo la Kitengela. Ujumbe wake ulikuwa mmoja, kwamba kila kiongozi aige mfano wa Saitoti na uongozi wake.
Saitoti's leadership is a leadership that I believe we would all like to emulate.
Amesema kuwepo ngazi mbili za utawala hakupaswi kutumiwa na wanasiasa kama chambo cha kuzua tofauti baina yao, na kuongeza kwamba atahakikisha mfumo wa utawala kupitia serikali za ugatuzi unafaulu.
And every one of us overwhelmingly voted for this new constitution. That constitution was not supposed to divide us.
Usemi huu umejiri wakati ambapo bunge la seneti limeingia mahakamani kufuatia mvutano ulioibuka baina yao na bunge la taifa.
Let us engage less in squabbles and focus more on what we can do for this nation and for the people of this country.
Saitoti aliyekuwa msaidizi wake katika Wizara ya Usalama wa Taifa marehemu Orwa Ojode, walinzi wao Joshua Tonkei na Thomas Murimi pamoja na marubani Luko Yogi na Nancy Gitwanja waliofariki Juni tarehe 10 mwaka uliopita katika msitu wa Ngong baada ya ndege waliokuwa wakisafiria kuanguka na kuteketea. Rais Uhuru Kenyatta alikabidhiwa ripoti ya uchunguzi wa kiini cha kifo chake tarehe 28 mwezi Februari mwaka huu na naibu jaji mkuu Kalpana Rawal. Zubeida Koome, KTN Leo.